Ili swali la kizushi kidogo kama litakupendeza zaidi. Tuna actress wa bongo movie kibongo bongo. Tuna dada yetu Dora. Dora si unamjua yule mdogo mdogo eh?
Yeah. Ile mtoto yule.
Lakini pia
Yeah.
alafu pia tuna Love. Love si umemuona yule kibonge bonge?
Yule bonge bonge mfupi fulani hivi naye, si ndio?
Mtu peaceful, anasema mwenyewe peace kali.
Yeah. Piskali yani kwamba
Ikitokea leo mama watoto anakupa go ahead ya kuongeza mke wa pili, amekuwekea Dora hapa, amekuwekea na Love hapa, utaka wapi?
si, kale katoto kale kadola kale mimi kananikosha sana. Napenda the way jinsi kwanza anavo act, umeona? Sijui kama ni mtu mzima au ni mtoto.
Yes, mambo ni aje? Asante sana kwa wewe ambaye pia umekuwa wa kwanza kabisa kuitazama hii ambayo ni kubwa. By the way, leo nimefunga safari mpaka maeneo ya Tabata. By the way, pia leo mic ya Carrymastory TV ipo maeneo ya Tabata na hapa ni studio, naizungumzia studio ya Masauti Studio, au sio? Leo pia napiga story na moja kati ya wasanii ambaye pia amekuwa ni icon ya studio hii, namzungumzia
Fasi Masauti.
Fasi Masauti. Man, bana Fasi Masauti, King of Mapiano. By the way, jamaa anajiita hivyo. Fasi, inakuwaje mzee?
Aise poa mambo.
Uko fresh?
Aise poa poa sana.
Bana, mimi nimefurahi sana kuonana na wewe kwa mara ya kwanza. Tumeona ngoma, tumekutana nao sana kwenye mitandao ya kijamii na nikasema haiwezekani, tunaweza tufike studio tuweze kupiga story, na najua kuna vitu vingi sana ambavyo pia pengine mimi na mshikaji wetu ambaye pia anakuangalia sasa hivi anatamani sana sana kuvisikia kutoka kwako. By the way, tutazungumzia ngoma kidogo, tunapiga piga na umbea kidogo, kama unavyojua pia Carrymastory, mambo ya umbea kidogo yako mjini, au sio?
Yeah.
Swala.
Aise poa poa.
Hongera sana kwa ngoma yako mzee wangu. Nimeiona ngoma inaitwa Lete Pombe, sio?
Lete pombe, asante sana, asante sana. Nashukuru pia, nashukuru mashabiki wameipokea vizuri. Asante sana. Yeah.
Okay. First mimi nataka kusikia kutoka kwako the all idea ya kuja na neno Lete Pombe. Najua kuna ngoma nyingi sana ambazo pia zimetoka na mtu ambaye pia labda mara ya kwanza anakuangalia na anatamani pia kusikia the all idea ya Lete Pombe imetokana na vipi?
Lete pombe bwana, Lete pombe kwanza idea ilitokea studio hapa hapa. Lakini pia kabla ya hatujafikiria kama tunaweza tukatengeneza mziki pia, lakini tuliwaangalia na watu the way jinsi wanavyopenda pombe, kwa sababu nimekuja kutoka nilipotoka mpaka nafika hapa studio nimekutana na baa kutoka tu hapo Bima mpaka hapa kuna baa so chini ya 35. Sasa da unaona kumbe watu wanapenda pombe, alafu pombe pia tunaelewa inatoa stress na nini. Kwa hiyo yani tukajikuta mbona tukitengeneza ili pombe, tukaangalia leta pombe, leta pombe hapana, lete pombe.
Okay.
Neno la kimamlaka kabisa.
Kwa hiyo unaweza kuniambia Tabata ni sehemu ambayo inaongoza kuwa na sehemu za starehe, sio?
Kwa sasa Tabata inaweza ikawa inaongoza. Zamani tulikuwa tunasikia Sinza, lakini sasa hivi Tabata da aisee, watu wanapiga tungi, yani pombe inaletwa kabisa, yani pombe inapigika vizuri kabisa.
Okay.
Ya.
Sawa. Umeniambia the all idea ilitokana na kuwepo hapa studio, mlikuwa hapo studio na washikaji zenu mnapiga story.
Hapa studio tukaona hii neno pombe mbona kama tunaweza tukilizungumza vizuri inaweza likaleta maana. Na pia ujue pombe kwanza, pombe ukiangalia imekuwa ni kitega uchumi kikubwa cha serikali. Ma TBL sio wapi wapi wanaingiza hela nyingi kupitia pombe. Kwa hiyo bwana tunaweza tukatengeneza kitu na sisi bwana, serikali ikatuangalia kwa upande wa pili nini namna nini, tunaelewa vitu kama hivyo. Kwa sababu ujue watu hawataki stress sasa hivi. Mimi naamini yani hizo stress utakutana nazo kesho, ukipiga kidogo mambo kidogo ukabinjuka kesho asubuhi unaendelea na mipango mingine, tunaelewa tena.
Mzee, na tupa jicho langu kwenye sura yako kidogo. The idea ya ngoma ni lete, I mean Lete Pombe ni ngoma ambayo pia kama inataka kulengalenga hivi, kama utakuwa utanisahihisha. Unaonekana ni mtu wa mambo yetu sana.
So sana. So sana. So sana na napiga ndio, lakini so sana, so sana.
Unapiga vanti kidogo kidogo.
Vanti sasa ndio kinywaji vyetu hivyo, sasa unajua uchumi na nini.
Okay.
Yeah.
Angalia uso utazeeka.
Ndio maana akasema sio sana.
Na mara nyingi huwa unakunywa muda gani?
Mara nyingi mimi kama starehe ni labda Jumamosi kidogo, kwa sababu tunajua Jumapili natakiwa uingie kwenye ibada.
Ijumaa kama labda Jumamosi hauna kazi, unashtua kidogo, alafu na washikaji na nini vijiwe kidogo, mnasogoa kidogo, mambo mengine yanaendelea.
Na studio siku hiyo mna rekodi vilikuwepo vitu, sio?
Kwa sababu huwezi kuzungumzia pombe bila pombe kuwepo. Kwa hiyo ilitakiwa kwanza tulete pombe alafu ndo tuimbe nyimbo walete pombe. Ya.
Sawa. Mimi before hatujapiga story mambo mengi sana, nataka kusikia moment ambazo mlikuwa nazo wakati mna shoot video. Nimeangalia video, kulikuwa na drama nyingi sana.
Ndio.
Nimeona washikaji zangu wakina Tin White, nimemuona Masantula mle ndani. Behind zile moment zilikuwaje? Wakati mna shoot video ni jinsi ambavyo mlipiga vitu vyetu ama ilikuwaje?
Yani kwanza ujue nyimbo kama inavyojieleza, hii nyimbo sio kwa sababu tunazungumzia pombe zetu ambazo kila mtu anaweza aka afford kununua. Kwa hiyo tusingeweza kupiga kushuti sehemu fulani, tunaelewa. Lakini pia mpaka tunafanya video walete pombe, ndio pombe ililetwa, lakini sio ile kivile, kwa sababu unajua ukileta pombe sana na kichwa yenyewe inavurugika, afu mnakuwa nafikiri kazi uliiona. Kazi ilikuwa sio haina, kazi haikuwa na miemko ya pombe sana, isipokuwa walikuwa wanafanya vitu kwa akili, lakini pombe ilikuwepo na pombe ililetwa vile vile, lakini sio kivile.
Ili swali la kizushi kidogo kama litakupendeza zaidi. Tuna actress wa Bongo movie kibongo bongo. Tuna dada yetu Dora. Dora si unamjua yule mdogo mdogo eh?
Ya. Ile kama mtoto yule.
Lakini pia
Ya.
alafu pia tuna Love. Love si umemuona yule kibonge bonge?
Yule bonge bonge mfupi fulani hivi naye, si ndio?
Mtu peaceful, anasema mwenyewe peace kali.
Piskali, yani kwamba
Ikitokea leo mama watoto anakupa go ahead ya kuongeza mke wa pili, amekuwekea Dora hapa, amekuwekea na Love hapa, utaka wapi?
si kale katoto kale kadola kale mimi kananikosha sana kinoma noma.
Wacha.
Yani napenda zewe jinsi kwanza anavo act, umeona? Sijui kama ni mtu mzima au ni mtoto.
Mkubwa yule.
Sijai kukutana ila namuonaga kwenye TV, ila napenda sana anavyo nani, na nafikiri anafanyaga kipindi cha hiki nini Jua Kali.
Anaigiza kwenye jua kali.
Zamani alikuwa yuko na nani, alikuwa namuona kwenye nini ya yuko vizuri sana, yuko vizuri, mimi nampenda kwa kweli, nampenda na pia namuombea kwa Mungu akaze, na mimi natamani siku moja nikutane naye nimsalimie, at least nimshike hata mkono.
Mueleze hata hisia zako.
Mambo ya hisia wala haya mambo ya hisia tuyaache.
Wewe Love hajakuvutia eh?
Bana, unajua kila mtu na nani zake.
Wewe unapenda type ndogo ndogo.
Yani mambo ya ubonge ubonge na nini, hebu tuachane navyo.
Dogo dogo ndo mambo yako.
Tunaweka kabisa mgongoni. Naenda hata Zanzibar huko fresh tu.
Bana, ilikuwa swali la kizushi. Bana, jamaa anasema anampenda sana Dora. Kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwa Dora tukiachana na mambo ya uigizaji na vitu kama hivyo? Kwa sababu umesema ni binti ambaye una ni kitu gani ambacho kinakuvutia sana?
Zile nywele zake zile nzuri sana.
Okay.
Ya, zile kama nywele kama zile milambo fulani na ndama hivi yani, ya ziko vizuri sana.
Ile style yake ya
Yani hivyo na yani anaonekana machachari yani, si unaelewa? Ya, anaonekana machachari.
Sawa, that's good. Ukiwa na stress, turudi kwenye Lete Pombe. Ukiwa na stress mara nyingi, starehe yako ni nini?
Ni pombe. Pombe kabisa.
Kio safi.
Kabisa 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 kabisa.
Hii ndio starehe yako kubwa.
Kwa sababu yani unamaliza yani stress yako inaisha leo, kesho unaendelea na mambo mengine. Ya. I say
Tukiachana ambao pia wametokea kwenye video yako.
yani watu ni wengi. Watu ni wengi, wasanii ni wengi. Kuna hasa kuna dada yangu sio mwanamuziki lakini huyu ni actress dadangu Eliza Michael ya Lulu amesifia sana.
Lulu. Bana, credit kubwa hiyo mzee.
Ya. Kuna rafiki yangu Sam Shafodi pia amesifia sana zile nani ile ngoma.
Kuna watu wengi, kuna Tundamani pia naye kasifia, umeona?
Hapo hapo kwa Tunda.
Kasifia sana kwa sababu naye amekuwa ni rafiki yetu pia wa karibu hapa Masauti, umeona? Na kuna wengi sana watu wengine si unajua wengine nani tu wanasifia kwa ndani ndani, unaelewa, kwa sababu ngoma ni kali.
Sawa. Afasi una ndugu na Tunda. You look like a Tunda mzee.
Hapana, hapana, hapana.
Fanana kinyama mzee wangu.
Da, hiyo inabidi tukaulize wazazi sasa.
Inawezekana labda mzee alichepuka kidogo.
Bwana we, da, hapana, ni hata yani sio wewe tu, watu wengi, watu wengi, watu wengi tena, sio yani tangu miaka kama 8 iliyopita bwana unafanana Tunda na pia mimi mwenyewe najisikia vizuri kwa sababu Tunda naye ni katika mziki ni kaka yetu, yani kaishapiga gap kubwa kwenye mziki. Pia tunashukuru pia, unajua mtu akiwa anakufananisha na mtu fulani bwana, da naona da kumbe na mimi yani unaweza kujikuta unavimba kichwa hivi hivi, sielewa, lakini fresh kabisa na pia namkubali na mheshimu, anafanya mziki mzuri na aendelee kupambana.
Umesema wewe ni kichwa cha familia. Una maintain vipi? By the way, unataka kufanya muziki, familia pia na kuangalia, una maintain vipi?
Nafikiri ukadri unavyopata majukumu na pia akili inakuwa. Umeona? Mwanzoni ulikuwa unaishi kwa baba, ukatoka kwa baba ukapanga chumba kimoja, akili ikasogea hapo ujue. Umeona, ukatoka kwenye chumba kimoja labda ukaingia kwenye chumba sebule, akili ikakua, ukaona da inatakiwa nioe mwanangu, ukaoa, akili kwa hiyo mimi naamini kwenye mambo mengi akili inazidi kupanuka, na pia ukiwa na mambo mengi na akili ikipanuka pia ndo maskini unapungua, na pia unazidi kuajiri vijana. Yeah.
Usingekuwa unafanya muziki leo hii ungekuwa unafanya nini?
Kwa kweli naamini muziki ni biashara, si ndio? Kwa hiyo inawezekana labda nisingekuwa na kipaji cha kuimba kulingana na nature ya kichwa changu kilivyo, ningekuwa nafanya biashara nyingine, japokuwa kuna biashara nyingi nafanya. Umeona, kuna biashara nyingi nafanya.
Biashara kama ya pombe.
Pombe ni muziki tuwalete pombe, lakini biashara nyingi ndo kama hizo za nani za na maduka ya maspare, mapikipiki. Nafanya kazi zangu za clearing and forwarding na kampuni yangu huko posta huko, za kukilia mizigo mbalimbali kama ma container bidhaa tofauti tofauti, magari na nini, umeona. Kwa na vitu vingi nafanya, ndio maana nakwambia mimi ni kichwa cha familia. Ya.
Sawa. Lakini sio hivi.
Kwa sababu tusiharibu kazi, unajua ile nayo ilikuwa ni kazi pia.
Santula alistua kidogo.
Aha, kawaida, kawaida.
Kitu gani ambacho unakikumbuka wakati mna shoot video ya Lete Pombe ambayo pia yaani ukikaa ukasema dai bana hapa Masantula bana out in white au fulani, kwa kweli alifurahisha.
Aisee, kuna sehemu Masantula alibinua meza ile, da, ile ilikuwa hatari ile. Na nafikiri kama uliona, naona kama Masantula kama alikuwa pombe si ndio ilikuwa ishaletwa sana, akajisahau akadondoka, kudondoka ndo meza ikapangalanyika hivi, umeona da, yani kilikuwa ni kitu kidogo ambacho hata si wenyewe kilitushtua, lakini kikaa kama kimeleta surprise fulani hivi, umeona eh? Ya.
Okay. Sawa, ilikuwaje kuwapata watu hawa? Nimemwona Tin White kama nilivyosema muda sio mrefu, na pia nimemwona Masantula, nimemwona Shaboko na Bongo Movie wengine ambao pia nimeona mle ndani. Uliwapata vipi?
Wale kwa mfano kama Tini White, Tini White ni familia yetu, ni mtu ambaye tumekuwa naye Kimanga huko, umeona. Pia Tini White ana connection na Masantula kama unavyoona kila siku kwenye vipindi vyao kule. Kwa mwisho wa siku Masantula naye tuko naye jirani pia, naye yuko Tabata huku. Kwa hiyo connection haikuwa ngumu sana kwa sababu wale tayari Masantula na Tini White ni familia. Kwa hiyo hata wale wenyewe kuwasogeza rafiki zao ambao wanafanya nao kazi kila siku ilikuwa ni kazi rahisi kidogo, tofauti kama ungekuwa umjui Masantula wala Tini White, nafikiri pia ingekuwa ngumu kuwapata hawa watu. Na pia walijitolea, tunashukuru walijitolea kwa upendo kabisa, wakafanya kazi kwa upendo kabisa, na ndio maana umeona imekuwa kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa mtu ambaye pia yuko deep sana kwenye upande wa production, nazungumzia upande wa video, Akiangalia video yako inaonekana ni too expensive, yani ina gharama nyingi sana, ingawa pia ukiangalia ni local video, lakini naona iko complicated sana, ni vitu ni vingi sana. Labda unaweza ukatuibia siri, unaweza ukatumia kama umetumia gharama kiasi gani kwenye ile video?
Ya gharama imetumika, gharama ni kubwa. Gharama imetumika kubwa, kuna maandalizi kama unavyoona kuja kuwapata hawa watu watu wanaopiga kilaji nao sio mchezo ujue. Pia ujue na sehemu yenyewe iko tofauti kidogo, umeona eh? Alafu pia kama unavyojua director direct video ni director mkubwa pia. Naye so uweze kumpata kirahisi rahisi, umeona? Pia na kuna baadhi unaona madensa wako pale na nini. Kwa hiyo gharama ilikuwepo, siwezi kutaja ni shilingi ngapi. Nafikiri management pia itahusika kuongea, lakini gharama kidogo ilikuwepo ya.
Amapiano zimetoka nyingi sana. Tumeona pia Harmonize na ngoma yake inaitwa nini? Sanda nini?
Ndakalawe ya.
Sanda Kalawe, kitu kama hicho. Lakini pia tumeona Lete Pombe. Do you think ngoma yako ni bora kuliko hizi ngoma za kina Harmonize?
Lete Pombe ni ngoma kubwa, ni ngoma bora, ni ngoma yenye utamaduni wa Kitanzania na utamaduni wa Kiafrika kwa upande wa watu wa hali ya chini, kwa sababu ukija kuangalia 80% ya Waafrika tuna maisha ya kawaida bwana. Hao mengine tuna act tu, lakini maisha yetu ya Afrika ni maisha ya kawaida tu 80%. Kwa hiyo sisi tumefanya kwenye uhalisia wa Kitanzania na Afrika kwa pamoja. Kwa hiyo sisi tunachukulia nyimbo yetu ni kubwa zaidi kwa sababu ina content, hata mwenyewe umeona. Ya.
Mziki wa kibongo bana sasa hivi umekuwa na drama nyingi sana. Ili ngoma ziende viral inabidi tuje na kakiki kwa nyuma huko, au sio? Lakini sijamuona Fasi anataka kuleta mambo hayo mzee wangu. Unataka kwenda mjini?
Unajua nishasema hapa mimi ni kichwa cha familia, umeona eh? Kwa hiyo vitu vingine tunaviacha vipite tu.
Yaani unamaanisha kwamba una familia?
Yani vitu vingine tunaviacha vipite. Ujue pia ukiacha na familia pia unajua da kuna baadhi ya watu wengine pia wananitegemea, umeona sasa nini?
Familia sasa sinabidi ipate ugali, ugali wenyewe ndio inabidi huko kwenye mziki tupeleke na kiki kidogo.
Sasa unajua kuna vitu vingine wanakuambia da ukimtegemea Mungu naye kuna sehemu fulani anaweza akakuvusha pia. Hebu acha tumtegemee Mungu bwana.
Safi, I like them. By the way, ni ngoma ambayo pia mi nimeiona, ngoma ni kali. Umefanya kitu kikubwa sana, na hata kama tukisema tuzipeleke duniani kule watu wana appreciate kile ambacho umekifanya. Tunaona kuna bwana mdogo pia umeshirikisha mle ndani.
Ya kuna mdogo wangu, lakini pia yuko chini ya Masauti Rebo kama mimi ambavyo niko chini, na pia anaweza nafikirika vipande alivyovimba umevisikia, yuko vizuri. Anaitwa Sile Tanzania au Sile TZ. Ya.
Sawa, kwa nini Sile na Fasi unataka kwenda mjini? By the way, tunaona pia wasanii ambao wanaanza career zao mara nyingi huwa wanawashirikisha wasanii wakubwa ili waweze kusogea. Kwa nini?
Kwa la Masauti ni kuinua vipaji, umeona? Sasa mimi ndio ni mdogo kwenye usanii, lakini pia mimi sio mchoyo pia. Kwa lengo ni kuinuka pamoja, umeona? Ndio maana nikamwambia mdogo wangu unaweza ukakaa hapa, mbele ya safari tutajua tu.
Bana, kama tulivyokusanua muda sio mrefu kwamba tunaye mmoja kati ya washikaji ambao pia wamehusika vizuri sana kwenye ngoma ya Lete Pombe. Nazungumzia ngoma ya Fasi, jamaa anaitwa Sile TZ. Of course ni bwana mdogo ambaye pia amefanya maajabu makubwa sana kwenye ile ngoma, na mimi kitu ambacho kimeni inspire zaidi kuifuatilia ile ngoma ni jinsi ambavyo jamaa alivyoumiza kwenye chorus, si ndivyo?
Ya.
Msile anakuwaje?
Safi ndugu yangu, shwari shwari
Profession. Mzee ulikuwa umepania sana.
sana. Tumeamua.
Ni ngoma ambayo pia ulitaka wewe uwepo, au ni ngoma ambayo wanakutaka wewe, ama ni ngoma ambayo Fasi alitaka pia uwepo?
Kwa hapo niseme kwamba ni ngoma ambayo management iliona naweza nikakaa nikafanya kitu kwenye ngoma. Yeah.
Okay. Lakini pia kwako do you think kwamba ni ngoma ambayo wewe una fit, sio?
Yeah, ndio maana wakaniona kwamba hebu Sile fanya kitu hapo.
Ni type ya muziki ambayo pia unaipenda wewe, ama piano?
Ya, amapiano ni mziki mzuri, kwa hiyo ni type ya mziki pia ambayo tunaipenda.
Kibongobongo wanasema sasa hivi amapiano ni ngoma ambazo kama ni Big G, yani ni ngoma ambazo pia zina level fulani hivi kwa sababu ndo zinaenda viral sasa hivi, lakini mwisho wa siku watu watakuja kuzipotezea. Do you think amapiano ni ngoma ambazo zitaendelea ku maintain kweli kibongobongo?
Yeah, inaweza ika maintain sana sana kwa muda, yaani itachukua muda pia ku maintain, lakini pia sisi tunafanya chochote kitakachoendelea kingine pia tutafanya pia, kwa sababu tunafanya business zaidi.
Okay.
Yes.
Sawa. Ukipewa nafasi labda pengine umzungumzie Fasi kama dakika moja hivi kwenye maajabu aliyoyafanya mle ndani, kwa sababu unajua kwa upande wangu mimi nimesikiza baadhi ya ngoma zake. Kuna washikaji zetu ambao pia maybe uwezo wa Fasi wanauchukulia chukulia poa, kwa sababu wewe upo naye studio na nini, pengine labda una kitu cha kuzungumzia.
Asante. Fasi, cha kwanza Fasi ni mtu ambaye anajua mziki, anajua anachokifanya. Ya, na pia yuko na watu sahihi pia ambao wamepokea kile alichonacho na wanaweza kukipeleka pale ambapo kinastahili kufika. Kwa hiyo cha kwanza Fasi Masauti ana masauti kwanza ya kuimba. Sawa, eh? Alafu pia ana, yani ni mtu ambaye anasikiliza mtu pia. Yani hata ushauri, kwa sababu hata hicho tunachokiona pia sio sisi ambao pengine tuko front. Kuna watu ambao wapo nyuma wamefanya mpaka sisi kufika. Kuna producers wetu wa Masauti wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo ule ushauri ambao wanaotoa kwa Fasi, Fasi anakuwa ni mwepesi kuuchukua na kuufanyia kazi. Kwa hiyo niseme kwamba sina zaidi la kusema kwamba Fasi ni kichwa cha familia, lakini anasikiliza kile ambacho anaambiwa. No matter ni kichwa cha familia, ila pia anashuka na kusikiliza hata mdogo kabisa anamshauri kitu gani.
Okay.
Yeah.
That's good.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.